Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Busia inalenga kulima zaidi ya ekari 20,000 za mashamba kufikia mwishoni mwa msimu huu wa upanzi ili kuimarisha uzalishaji wa chakula. Gavana wa kaunti hiyo Paul Otuoma amezindua tinga tinga za kaunti hiyo zitakazowalimia mashamba wakazi kwa gharama nafuu. Otuoma amesisitiza nia yake ya kuhakikisha kuna chakula cha kutosha katika kaunti hiyo.
Kwenye hafla hiyo iliyoandaliwa katika uwanja wa chuo cha mafunzo ya ufundi cha Butula, Gavana Otuoma amesema kwamba zaidi ya maafisa 400 wa kilimo nyanjani katika kaunti hii wameajiriwa ili kuhakikisha kuwa wakulima wanapata mafunzo ya kilimo bora. Wakulima zaidi ya 150,000 wamesajili kufikia sasa.
Tunataka tushirikiane kwa upande ya hii matingatinga kulima, kwa upande wa mbegu ambaye tena ni mbegu ambayo iko certified. So upate kulimiwa, upate mbolea na upate mbegu. We have recruited 400 extension officers in the county. Roughly, which means every ward itakuwa na karibu extension officers 10.
Katika msimu huu wa upanzi, zaidi ya ekari 20,000 zinatarajiwa kulimwa, idara ya kilimo katika kaunti hiyo ikikadiria kuvuna zaidi ya magunia 200,000 ya mahindi msimu huu. Gavana Otuoma akilitaka bunge la kitaifa na seneti kuharakisha kuidhinisha mswada wa fedha kuhusu fedha za kaunti ili kuziwezesha serikali za kaunti kutekeleza miradi yake.
The finance bill ambayo iko kule, ambayo inashughulikia that area ya conditional grants from government should not be delayed further because it is hampering service delivery to the counties and to the people, and it is affecting agricultural production in this country. So I want to urge our senators, the parliament, those who are involved, to make sure that they hasten the passing of that bill so that we are able to deliver on our services.
Baadhi ya viongozi waliohudhuria uzinduzi huo wamewarai wakazi wa kaunti ya Busia kuzamia hatua hiyo na kujisajili kwa wingi kusaidiwa kulima mashamba yao kwa gharama ya chini.
Mimi nitaomba wakulima tafadhali, watu warejeste, tinga haziwezi kulimia wananchi, tafadhali tuweze kupanda na mbolea na mbegu nadhani inakuja kwa uharaka ili watu waweze kupokea mbolea, na natumai hii wakati karibu kila ward itakuwa na store.
And I would like all of us in this county, and especially this particular sub-county, that we embrace the changes and use machines.
Niko na imani shamba zetu zikijaa mahindi zote, hakuna uhalifu wa mahindi, uhalifu wa viazi ama uhalifu wowote wa kuvunja manyumba, kuiba vitu ambavyo tuko navyo kote sisi wote.
Bunge la kaunti ya Busia linapania kupiga jeki serikali ya kaunti katika utekelezwaji wa miradi ya maendeleo ya kaunti hiyo.
Na tafadhali Bwana Governor, kupitia kwa department ya agriculture, hiyo bureaucracy ya kuandikisha wakulima tuirahisishe ili isikuwe ngumu sana kwa wakulima kukuja kulimiwa na hizi matrakta.
Kwa mujibu wa idara ya kilimo ya kaunti ya Busia, watakaosajili watalipa shilingi 2,500 kwa ekari moja. Huku msimu wa upanzi sasa ukibisha hodi, wakulima hapa Busia wametakiwa kuchukua fursa hiyo na kutayarishiwa mashamba yao kwa bei nafuu ili kuwawezesha kuzalisha kwa wingi na kupigana na uhaba wa chakula katika kaunti hii na vilevile kupunguza kiwango cha juu cha umasikini. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen.